Sana, karibu sana kwenye channel hii ya Hisia Halisi. Nakuletea mada inayosema jifunze kukataa, utajiamini na kufurahia maisha yako zaidi. Katika hali halisi, kutokana na jinsi tulivyokuwa tunakuwa, unajikuta kwamba aidha mama yako au baba yako anakuambia kitu ambacho hukipendi, lakini unaenda kufanya. Anakuambia kitu ambacho unaona kabisa kwamba bwana hiki bwana sasa hivi labda nimechoka kweli, lakini anakuambia unashindwa kukataa. Sasa huyu ni babako au ni mamako, umechoka lakini sasa hali hii iko ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo kuna ugumu mahali fulani katika maisha ya kawaida. Sasa uko na watu wengine sio wazazi tena, iwe ni kazini, iwe ni shuleni, ni chuoni. Kuna watu ambao unakuwa wanataka tu wakugandamize, ufanye wanayotaka wewe bila kujali hisia zako wewe. Wanataka wakutumie kwa maneno mengine. Kwa hiyo lazima ujifunze mbinu za kuwakatalia bila watu wale kuona kama vile umewadharau, huwapendi, huwathamini. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba ni kitu ambacho inapaswa ujifunze. Ni kweli hali ile ya kumwambia mtu kweli anaweza akajisikia vibaya, lakini mtu ambaye kweli anakuthamini wewe ataanza kuangalia, lakini kweli ana haki ya kunikatalia. Na sio hivyo peke yake. Unapomwambia mtu ukweli alafu akakasirika, haimaanishi kwamba ulipaswa ukubali. Kwa hiyo basi, pale ambapo unajikuta unataka kumwambia mtu jambo ambalo unajua huenda likawa gumu, ukataka kumkatalia jambo fulani, lazima ujiandae. Usiende tu kichwa kichwa, unaweza kuonekana jeuri, mbishi, vitu kama hivyo, una kiburi, unaweza kuonekana. Kwa hiyo lazima utafute maneno ya kuizungumza. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kwa kweli sijisikii vizuri kuhusiana na hili na hili na hili, ndio ambalo sijisikii vizuri. Au unaweza kusema samahani, hebu naomba nikuulize kidogo kuhusu jambo fulani, naomba nikuulize, samahani, naomba nikuulize. Kwa hiyo unaanza kuelezea katika hali ambayo huyu mtu haoni kama vile anashambuliwa, anadharauliwa, hafai. Kwa hiyo lazima utafute maneno ambayo yatasababisha huyu mtu ajisikie kwamba yes, japokuwa amekataa, lakini bado ananiheshimu, bado ananithamini. Kwa hiyo usiende pale ukiwa una wasiwasi kwamba sijui atanielewaje, sijui itakuwaje. No, tambua kwamba hili jambo ni halali na linapaswa lisemwe, ajue. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao wao wanapenda tu kufanyiwa mambo, wanapenda tu kupewa vitu. Hao watu hawana mipaka, watapenda tu kufanyiwa vitu, hawana mipaka. Kwa hiyo lazima ujue umuhimu wa kuweka mipaka, kwamba kuna mambo fulani siwezi nikaendana nayo, nikakubaliana nayo, iweje awe nani awe nani. Kuna mambo fulani hayo siwezi nika compromise, unasema wazungu, siwezi nikakubaliana nayo. Kwa hiyo utafute mbinu ya kuwaelewesha hawa watu. Kwa sababu gani? Lengo sio kulaumu, lengo sio kulaani, lengo ni kumuonyesha mtu ili jinsi gani akuelewe kwamba wewe ndivyo ulivyo, na ajue jinsi ya kuenenda na wewe kama ulivyo, kama unavyopendelea. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana, sawa? Kuwepo na ile hali ya kuelewana na sio kushindana kati yako na huyu mtu uliye naye. Kwa hiyo tafuta njia ya kuonyesha kwamba bado unamthamini, na hata baada ya kuongea vile vile uonyeshe kwamba sio kwamba kwa sababu umemkatalia mmekuwa maadui. Mwambie bwana fulani, bwana samahani, lakini najua kwamba hili sio, najua hili kwamba alikufurahisha, lakini of course naomba tu nielewe, sikuwa na nia mbaya. Bado nakupenda, bado nakuheshimu, bado nakuthamini, lakini kutokana na hili na hili na hili ndio maana nimekataa, ndio maana sikukubaliana na wewe. Kwa hiyo unaongea, sauti yako inaonyesha jinsi gani bado unamheshimu huyo mtu. Sio, hilo ni jambo la msingi. Kwa hiyo ninachozungumza ni hivi, nimesema jifunze, ni kitu ambacho Sio utaamka tu utakuwa unaweza kumkatalia kila mtu haraka haraka. Taratibu anza kuwa unakataa vitu vidogo vidogo. Haitatokea haraka hii hali ya kujiamini kiasi ambacho unaweza ukakataa na ukawa na amani kwa kuwa umekataa. Kwa hiyo ni kitu ambacho utaanza taratibu taratibu, ile misuli inaanza kukomaa ya kukataa katika akili yako, inaanza kukomaa kiasi ambacho huogopi kwamba kumkatalia mtu ni dhambi. Itakujengea maisha ya amani na ya furaha zaidi. Endelea kuangalia channel hii. Kama unaangalia kwa mara ya kwanza, jisajili. Nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana, na Mungu akubariki. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza.